Utu wa ndani, sio kashepu kainje. Kashepu kainje kana matatizo. Wamama wote wazuri, sio wewe. Wamama wote wazuri wana bahati mbaya kutoka kukaa na waume, lakini wanawake wenye sura, tafadhali nipigie, ndio wenye kukaa na waume. Wamama wote wazuri, wamama wote wazuri hawakai na waume, ila wale wenye sura, tafadhali nipigie, hao ndio wanaokaa na waume. Hiyo ndiyo hasara walionayo wanawake wazuri. Yeba mwitiwe. Amina, amina. Huyu Nabothi akauliwa kwa shamba lake. Wapendwa, tunateswa na vitu vyetu, tunanyanyaswa na mali zetu, tunanyanyaswa na hicho kimoja tulicho nacho, hicho kidogo tulicho nacho. Kuna watu hawaridhiki, kuna watu hawatosheki, hata hicho ulicho nacho wanataka wakunyang'anye. Lakini uzuri wa Mungu, hao masikini wanatetewa na Mungu, hawatetewi na mwanadamu. Na wewe shida ulionayo, Mungu yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupambania, yuko tayari kukupigania. Ushindi upo. Mchapie Bwana makofi, mchapie Bwana makofi. Yeye ni mtetezi wetu, yeye ni Mungu wa wanyonge, yeye ni Mungu wa watu maskini, yeye ni Mungu wa wajane, yeye ni Mungu wa watu yatima. Anawatetea wote, kabila zote na lugha zote. Wewe mwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, usifikiri umeachwa kwa sababu ya umaskini. Yeye Mungu ni wa watu maskini. Ukisoma ile Mathayo 5 ule mstari wa 3 anasemaje pale? Mathayo 5 mstari wa 3 anasemaje? Changamka. Changamka, changamka, changamka. Changamka. Haleluya. Changamka, changamka. Mathayo 5 mstari ule wa 3.
Mathayo sura ya 5 na mstari wa 3.
Mstari mmoja. Alafu baadaye utaruka na mstari wa 6.
Anasema mstari wa 3, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio. Aya, haleluya. Anasema heri maskini wa roho, maana hao watafanya nini?
Maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao.
Ni wao. Ufalme wa mbinguni sio watu matajiri. Ufalme wa mbinguni ni wa watu maskini, na mimi nimo, na wewe ukiwamo, na wewe ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Si ujichapie makofi sasa? Hata ukinuna jichapie makofi. Mstari wa 6 anasemaje?
Mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ehe, ndio watashibishwa. Watu wenye njaa watashibishwa, watu wenye kiu wanataka maji ya kunywa, hao watanyweshwa. Ni wale wenye kiu ya neno la Mungu, wanaotamani kuokoka, maisha yao ili yabadilike. Ni sasa, wala sio muda mwingine, ni muda huu, ni muda ujao. Hapana, ni sasa, maana saa ijayo hujui atakayozaliwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kumbe kuna watu wana njaa na wengine hawana njaa. Bwe balira kugahage. Umuhimbo utalinzara. Sikwene intengwa bakazita ibidonge. Sikwene ibiharage navyo ni birangi mbili. Sikwene ukunuguhaga yiru ushonje igihora kiryoha haryoha inzara. Tuona mtu anachambua chakula kashiba. Hii mboga gani? Kashiba huyu. Anaanza kufika, hii mboga gani umepika? Kashiba likokuwa. Huyu ameshiba. Lakini ana njaa. Ana njaa, haulizi na mchicha takula. Kila mboga takula. Na ugali atakula. Ugali wa muhogo wa siku zile ulikuwa mweusi kama mimi. Ule ugali ule. Mtu akishiba anasema huu ugali nao umenipikia gundi. Kumbe kafanya nini?
Kashiba.
Kashiba. Ila akiwa na njaa anameza ugali na machozi yanadondoka. Maana njaa ilikuwa imemkaba nusu ya kufa. Arabumira na machozi yakakoroka. Ubuchumbya tu mutama yaze guhwera. Yaza guhwera kabisa.
Mwemese uyaze kuhwera. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini tuna neema ya kutunzwa na Mungu. Maskini tuna neema ya kulindwa na Mungu. Tunatetewa na Mungu. Nabothi aliuliwa kwa shamba la urithi wa baba yake. Akauliwa maskini ya Mungu. Akafa, wakatengenezwa mashahidi wa uongo. Mpaka leo kuna watu wanaoshtakiwa mahakamani kwa ushuhuda wa uongo. Fulani tulimkuta akifanya hiki, kumbe ni watu wamepewa hela, ni watu wamepewa rushwa ili tu wakuue, ili watu wakutese, wakupeleke jela, watu waendelee na maisha yao. Sasa mtu kama mimi ukijenga fitina, hata nikifa unjuri kimwene tuja kunjurako ndiye mganke nyumulizo uza kunjura kwiki unjura kwiki umugore wo mfise turasa none uratwara ubusa na jewe. Mke anafanana na mimi, unampeleka wapi? Si mwili mmoja, tunafanana. Kama mimi mweusi na yeye mweusi, unampeleka wapi mama watoto wangu? Unampeleka wapi? Wapi unampeleka? Baadaye kilichotokea kwa mfalme Ahabu, baadaye aliuliwa na yeye akafa. Kisasi kinatoka kwa Bwana. Wanaokutesa wote, ipo siku, ipo siku na wao itawaangukia, na wala watapata msaada, watasagika tiki tiki. Aliyeiba mume wa mtu na yeye baadaye malipo yanatokea. Tena yasipotokea kwake, yanatokea kwa binti yake. Akatangura kulira lero none ngo wa mukobwa wanje chagipengiso cyamusalitije abagabo bandi ati ndio mbegu uliyopanda, ulipanda nyumbani, ulikurupusha mume wa mtu, sasa imetokea, imeshindikana kutokea kwako, imeenda kutokea kule ulikozaa kwenye uzazi wako. Ukibebesha mimba mtoto wa jirani, na wewe watoto wako, wewe baba watoto wake watawa mimba asubuhi, jioni mpaka jioni. Ni mimba, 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 mimba. Na vingine havizai, vilikwisha meza dawa, havizai. Ni shamba lililochakaa, limechafuka, ni shamba lenye chumvi. Penye chumvi ukipanda mbegu haioti. Baada ya muda ni kwenda sasa, naomba nikasafishwe, na hawa wako wanasumbuliwa, tugende bansafishe. Kumbe limama linajua, litoto la kike linajua lilikula nini, linajua, linajua, linajua. Wakanisafishe mahera pima viko hivi, kumbe chenyewe kinajua. Mkwe hajui. Na mama mkwe anakuwa kwanza kupiga kelele, umwana wanje akenya aramugwanirira, abaja kumuvuza ngahinda zirahagaze. Kumbe mama na binti yake wanajua siri ni moja. Wakati alipokuwa anachepuka hukumweleza kwamba wewe mwanangu, ipo siku utahitaji kuzaa. Tulia. Mtoto wa kike mwili umechemuka kuliko sufuria. Anaanzaje kutulia? Mama hajatulia. Na hapo hamwezi mkaitika amina, maana na ninyi mnachepuka. Siku moja nyani wakiwa safarini, nyani wakawa wanatembea, wakawa wanatembea. Sasa huyu mwingine wa nyuma, huyu wa nyuma akamwambia wa mbele, ndugu yangu, hiyo shadow iliyoko nyuma yako mbona sio kama yangu? Sasa yule wa mbele akamwambia, ndugu yangu, ungejua na wewe nyuma yako shadow ilivyo. Kumbe wote wana alama huku, no shadow wanayoelezana. Inakuwa ngumu kumkanya mtoto wakati na wewe mama unachepuka. Unaanzaje kumkanya wakati shida ya mtoto wako ndiyo ya kwako? Shida ya baba ndiyo ya kijana wake. Baba mmoja alikuwa anamtuma kijana wake, ambia mwanangu, kanishtulie yule mwanamke. Baba kabisa na mzuzu wake. Alafu kijana wa kiume anakwenda namuitia mtoto wa kike. Unaona baba anakuita. Alafu yule baba na yule kijana wanagonga hivi. Mwanangu uko sawa. Vipi hapo, nani wa kumrekebisha mwingine? Mama wanapanga, wewe mtoto wa kike pita, pita kona.